Taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu Albert Nitwa, karibuni. Na tunaanza kwa habari za kitaifa. Kanisa Katoliki nchini limetaka madhehebu yote ya dini nchini kushirikiana na serikali na vyama vya siasa katika Jubilee ya miaka 50 ya uhuru kwa kutathmini na kutafiti iwapo kweli tunu na misingi ya uhuru bado ipo na nini kifanyike ili taifa liweze kusonga mbele zaidi katika hali ya amani, umoja, usawa na demokrasia ya kweli. Mwanahabari wetu Emmanuel Chacha anaripoti.
Wito huo umetolewa na makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini, Askofu Norbert Mtega, wakati akitoa salamu za baraza hilo kwenye sherehe za ibada ya kumsimika askofu mkuu wa jimbo kuu la Mwanza, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, iliyofanyika katika viwanja vya Karakamo jijini Mwanza. Inaongeza kuwa huu ni mwaka wa kujitathmini kwa kuangalia changamoto za miaka 50 baada ya uhuru ili kuona kama kweli bado kuna hali ya amani na utulivu, umoja, usawa na demokrasia ya kweli, na kwamba katika baadhi ya nchi za Afrika vyama vya siasa vilivyopigania na kuleta uhuru ndio vimekuwa vyanzo vya kuvunjika kwa amani katika nchi hizo. Akizungumza kabla ya kuwasilisha salamu maalum kutoka kwa Rais Jakaya Kikwete, waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia mahusiano Mheshimiwa Stephen Wasira ameliomba kanisa hilo kutosita kuikemea serikali pale inapokosea, hivyo kuhatarisha kuvunjika kwa amani na utulivu hapa nchini. Kwa upande wake, balozi wa Vatican hapa nchini Askofu Mkuu Joseph Chennoth ametangaza kuwa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 amemteua Padri Gervas John Naisonge wa Jimbo Kuu la Mbeya kuwa askofu mpya wa jimbo la Dodoma kuchukua nafasi ya wachowazi na Askofu Ruwaichi ambaye ametoka kuwa askofu mkuu wa jimbo la Mwanza. Mhashamu Askofu Mkuu Ruwaichi ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu wa Wakatoliki nchini ni askofu wa tano tangu kuanzishwa kwa jimbo kuu la Mwanza mwaka 1929, ambapo uteuzi wake unafuatia kifo cha aliyekuwa askofu mkuu wa jimbo hilo Mhashamu Askofu Anthony Mayala Agosti 19 mwaka 2009. Emmanuel Chacha, ITV, Mwanza.
Viongozi wa kidini mkoani Arusha wameendelea kulaani mauaji yaliyosababishwa na vurugu za kisiasa na kuiomba serikali kuziba mianya ya wanasiasa wachache ya kutaka kuvuruga amani kwa tamaa ya madaraka. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza katika mkutano wao na waandishi wa habari katika ukumbi wa msikiti mkuu wa Ijumaa jijini Arusha, imamu wa msikiti huo Bwana Mohamed Saidi amesema wakati umefika wa serikali kuchukua hatua kali kwa baadhi ya makundi ya watu wanaotanguliza maslahi yao mbele bila kujali madhara yatakayojitokeza kwa watu wengine.
Sisi Waislamu wa Arusha kwa pamoja tunalaani vikali vitendo vya vurugu, ghasia na uvunjifu wa amani vilivyotokea hadi kufikia umwagikaji wa damu na uharibifu wa mali za watu. Sisi jamii ya Waislamu pamoja na Watanzania wengine tunaoishi na kufanya shughuli zetu hapa mjini kati ndio waathirika wakuu katika vurugu hizo.
Katika hatua nyingine, wakizungumza wakati wa ibada ya kuwasimika viongozi wa KKKT Dayosisi ya Arusha, Askofu Martin Shao na Thomas Laizer wa Dayosisi ya Arusha, pamoja na kufanya maombi ya kuwaombea walioathirika, wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kumaliza tofauti zilizopo mapema Ili kuziba mianya ya watu wabaya kuendelea kupandikiza chuki kupitia mvutano uliopo. Aidha, viongozi hao pamoja na kupongeza naibu meya wa jiji la Arusha aliyejiuzulu Mheshimiwa Michael Kivuyo, wamewashauri viongozi wengine wanaohusika na mgogoro huo kuona umuhimu wa kuachia ngazi ili watoe nafasi ya kurekebisha kasoro zilizojitokeza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtendaji mkuu wa serikali katika taifa letu, tunamsihi achukue hatua za haraka na za makusudi ili kuwezesha kufanyika kwa mazungumzo ya kurejesha amani na utulivu katika jiji la Arusha na kwingineko popote katika taifa letu. Tunaomba mazungumzo hayo yafanyike katika mazingira ya hekima, busara, upendo, heshima na amani.
Nini, lakini mimi nimesema nakubaliana naye. Mimi nafikiri hata mheshimiwa huyo meya, nafikiri asikie tu, asiwe subject ya mambo. Kwa kweli angesaidia tu, na yeye akakaa pembeni, watu waje watengeneze jambo, anaweza akachaguliwa kabisa.
Kutoka Arusha, Alfred Mvungi, ITV.